Point ni zaidi ya habari.
Yo, what's good mtazamaji wa nPoint, karibu, this is The Trend, na leo ni Alhamis fulani hivi ya kibabe, mvua kidogo, na kwa namna moja au nyingine lazima uburudike, na unaburudika sehemu moja tu ni nPoint. Na kama bado hujasubscribe on our YouTube channel, please subscribe kwa sababu tuna habari kemkem, habari za burudani, habari za michezo, zile siasa na vitu vingine vyote ambavyo wewe utapenda kuviangalia. My name is VJ na hii hapa ni The Trend, na kuletea habari za kiburudani zote ambazo zinakuwa zimeclick katika mitandao ya kijamii all over the world. Sasa tukibakia hapa hapa kibongobongo bana, ashara kwake Marioo ambaye amepokea tuzo mbili kutoka Boomplay, na hii moja ni kutokana na nyimbo yake ya Mi Amor ambayo imepata streamers zaidi ya milioni 30. What a hit! Ile ni smash hit kinomanoma. Kama last year ulikuwa unapenda muziki kidogo, basi kila sehemu ulikuwa unapita ilikuwa inapigwa nyimbo, hii nyimbo ilikuwa inapigwa sana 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 sana. Lakini tuzo yake ya pili ilikuwa ni kwa nyimbo zake zote ambazo ziko Boomplay, zimefikisha streamers zaidi ya milioni 100. Yo guys, Marioo anazidi kukua kimuziki, lakini kumbuka tu albamu yake ya The Kid That You Know bado ipo katika all digital streamers. Kama bado haujaisikiliza, please do so, kwa sababu Marioo ana mambo mengi sana ambayo anazidi kutuletea. Congratulations kwa wasanii wote ambao tayari wameshaingia katika ile golden place, yani ile golden position ambayo wakifikisha zaidi ya streamers milioni moja, milioni 100, basi huwa wanapelekwa huko. Kibongobongo hapa tunamuona Nandy yupo humo ndani, Harmonize, Rayvanny, lakini Diamond Platnumz pia wapo huko. So The Kid That You Know tumemuingiza kule. Marioo sasa hivi si mtoto tena katika game ya music. Tukiendelea kubakia hapa hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, basi The Mob, mimi napenda kuwaita Lovebirds. Hawa hapa ni Navy Kenzo, Aika na Nahreel. Wao wametangaza ujio wao mpya baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Manzese ilifanya vizuri sana, lakini hawajaamua kutuacha hivi hivi. Wametangazia kwamba March 9 itakuwa ni siku ambayo tutashuhudia burudani kubwa sana kutoka kwenye albamu yao mpya ambayo inakuja. Hajatuambia itakuwa na nyimbo ngapi, ila tu usiku wa kuamkia leo basi hawa Mob au Navy Kenzo wameachia nyimbo moja kutoka katika hiyo albamu yako ya Lego. Kama bado haujasikiliza, nenda kaisikilize, nyimbo ni nzuri sana. Wale wazee wa dance hall, wale wazee wa kuvunja, hii nyimbo ni ya kwenu. Lakini Valentine inakuja, hii nyimbo is especially kwa watu ambao mnapendana. Sasa kama bado hujaicheck, nenda kaicheck kwa sababu mimi tayari nimeshaicheck hiyo hapo. Na nikiendelea kupa habari za kiburudani burudani bana, package imejaa kweli kweli, imejaa kweli kweli. Sasa tupande ndege tuende kule internationally ambako mambo mengi sana yanakuwa yanazidi kutokea. Sasa Ayra Starr, the girl that you know, huyu anaitwa Sabi Girl, yeye ameamua kuwapa zawadi fans zake au mashabiki zake kwa kukutana nao live, aka hang out nao, akacheza games. Lakini si hivyo tu, au mashabiki ambao wanakwenda kukutana na Ayra Starr wamepata fursa ya kusikiliza unreleased song ya Ayra Starr, kwamba ambayo nyimbo haijatoka ila tayari ipo ukingoni kwenye kuelekea kutoka. Sasa tunaamini kwamba watu 20 kutokea huko Nigeria tayari wameshasikiliza nyimbo ya Ayra Starr ambayo inakaribia kutoka. Na hii hapa aliachia kimtindo mwingine bwana Ayra Starr kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare na sisi codes. Akasema hizi hapa codes ukizifuata katika mtandao wa Google basi itakupeleka moja kwa moja sehemu ambayo utakutana na watu watakaokupa ticket ya kuingia hiyo hapo meeting place ya Ayra, na mwisho wa siku watu 20 tu mtajikuta mpo mule ndani pamoja na camera persons pamoja na Ayra Starr herself. Lakini akatuambia tu kwamba huu ni mwanzo wa hii scavenger yake hunt. Kwa hiyo atakuwa anaendelea kutoa tips kama kawaida, so stay right there. Kama unampenda Ayra Starr, make sure unazidi kupita katika page yake ili ikitokea meetings kama hizi hapa, basi uwe ni one of the people ambao utajipatia chance ya kwenda kukaa na Ayra Starr, ukala naye, ukapiga mahagi, ukapiga picha na vitu kama hivyo. Lakini pia tukiendelea kubakia huko huko mambele, Billboard na Vibe Magazine wameachia playlist ya wasanii 50 wazuri katika game ya hip hop, yani wale marappers wakali. Sitakusomea list yote, lakini nitakutajia list tena ambayo imekuwa discussed sana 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 katika mitandao ya kijamii. Na hii list ya watu 10 wa kwanza bana, kijiti kimeshikiliwa na Jay-Z, lakini namba 10 ameshikilia mzee mzima Queen of Rap, yani Nicki Minaj. Mimi naweza nikasema hail to the queen kwa sababu katika hii list ya top 10 basi ni msichana pekee yake ambaye ameingia katika hiyo top 10. Unaweza ukaangalia na unaweza ukajua kwamba hii game ya rap ni ngumu kiasi gani huko nje.
The point kwamba Nicki Minaj peke yake awe msichana ambaye ameingia katika ile top 10, lakini humo ndani katika top 10 wapo wengi sana, kina Eminem wamo humo ndani, Drake yupo humo ndani, ila watu wakahoji sana kwa nini Jay-Z awe kwenye top 1 pale, meanwhile Eminem yuko chini, meanwhile Lil Wayne yupo namba 4, si namba ngapi. So what do you have to say kuhusiana na hii list iliyotolewa na Billboard pamoja na Vibe Magazine? Please leave your comment down there na mimi nitazipitia comments zote, na ikiwezekana nitakuja hapa kwa ajili ya kujibu comments kama hizo hapo. So tumemalizana na habari za huko international. Mtazamaji wa nPoint, nikupeleke moja kwa moja viwanjani ambako soka, michezo kibao. Kuna michezo mingi siku hizi, mpaka michezo ya kupigana vibao nayo imeingizwa kwenye kundi la michezo. Anyway, siko hapa kwa ajili ya kuletea yaliyojiri katika soka, bali katika mpira wa kikapu maarufu kama basketball. Again imevunjwa rekodi ambayo haijavunjwa miaka 40 iliyopita, na hii ni kutoka kwa mzee mzima James LeBron ambaye amechukua kijiti cha kuwa mfungaji mwenye magoli mengi zaidi katika NBA. Sasa huyu mzee mzima amechukua kijiti hicho kutoka kwa Kareem ambaye miaka 40 iliyopita alikuwa na point 38,387. Sasa huyu mzee mzima baada ya game ambayo imechezeka jana kule NBA All Star, basi yeye amekwenda kuongeza magoli mawili mbele na kuwa na magoli 38,389, na hii ikamfanya yeye kuwa mchezaji aliyefunga magoli mengi sana katika NBA, na akawashukuru sana Lakers, akawashukuru sana familia yake, akawashukuru sana wachezaji wenzake ambao wamezidi kumsupport mpaka kufika hapo alipofika. So right now kama haufahamu, basi kaa ukijua kwamba rekodi mpya imejengwa katika ulimwengu wa michezo, especially katika ulimwengu wa michezo ya mpira wa kikapu, kwamba tayari LeBron ndo king of scoring. Huyu hapa amempa hiyo hashtag. Kama unampenda pia, you go check it out, angalia michezo ambayo ameifanya, kwa sababu pia nimepitia michezo yake. The guy, he is great, anafanya vizuri sana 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 sana. Sasa nikiwa na round up hii hapa The Trend katika nPoint siku ya leo, nikushukuru tu wewe ambaye unazidi kututazama, wewe ambaye unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok kama nPoint TZ. Shout out kwako mtu wangu, shout out kwa kuzidi kuniangalia mimi pamoja na The Trend. Till next time, mimi tunazidi kuonana hapa hapa. Usitoke, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare vile vile. Ciao.